Okay, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na ukigusa alama ya kengele utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo bwana, tunaamua tukusogezea hii hapa hii habari ya moto kweli kweli, na hii inamhusu mtu mzima Majizo. Kama tunavyojua Majizo pamoja na mkurugenzi mwenza wa media kubwa hapa mchini, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, pamoja na yeye mwenyewe Majizo ambaye ni mkurugenzi wa EFM. Kumekuwa kidogo na contradiction kati yao, na hii inahusu swala zima la maslahi, swala zima la kibiashara, na hii inakuja juu ya kuchukuliana wafanyakazi. Kama tunavyoona, mkurugenzi wa EFM Majizo alianza kumchukua Masanja Mkandamizaji pamoja na Lilian Basha, ambao walikuwa wanafanya kipindi cha Sunday Worship pale Wasafi Media na kuwaleta huku EFM ambako kwa sasa wanafanya kipindi cha Church on Fire, lakini pia Masanja akionekana kwenye kipindi cha asubuhi cha kunyambua na kunyambuisha, kipindi cha usomaji wa magazeti. Lakini pia upande wa Diamond Platnumz naye akasema mambo yasiyo mengi, na yeye alimchukua mtu mzima Maulidi Kitenge pamoja na Gerard Hando ambao pia kwa sasa nao wanafanya kipindi cha uchambuzi wa magazeti pale asubuhi kwenye kipindi cha Good Morning. So mambo mengi yamezungumzwa na mambo mengi yametokea kuhusiana na sakata hilo. So leo bwana, mtu mzima Majizo kupitia kwenye Insta page yake ameamua kuposti hichi kitu bwana. Ameposti picha moja akiwa kwenye bodaboda fulani hivi ambayo imechoka, na yeye mwenyewe akiwa amevaa mavazi ambayo yamechoka, ni mavazi ambayo wanavaa watu wa kawaida kabisa. So kwenye post yake hii bwana, kwenye caption akaandika maneno yafuatayo. Naomba kunukuu: fanya utafiti lakini jali muda. Fanya research kuhusu chochote ambacho unataka kufanya. Huenda umeshauriwa kufanya biashara fulani. Chochote ambacho mtu atakwambia ukafanye, Google kama ikibidi. Angalia information kuhusu hicho kitu. Tafuta walioifanya wakafanikiwa. Yaani mfano, unataka kuanza ufugaji. Kwa nini uende kwa walioanza wakashindwa wakati waliofanya wakafanikiwa wapo? Ukitaka kujiunga na chuo, unauliza walio disco au waliofaulu. Fanya utafiti na kusanya zaidi information kutoka kwa waliofanikiwa kuliko waliofeli hiyo biashara. Bottom line is, fanya utafiti kwa kina ili ujiridhishe. Usisimke tu. Na utafiti usifanye miaka nenda urudi. Unataka kufanya biashara au kuumba dunia nyingine? Muda haukungoji. Na kuna vitu ukichelewa kuvifanya katika umri fulani au katika msimu fulani itakugharimu sana. Mfano, kama ulikuwa unafanya utafiti wa kufungua internet cafe toka mwaka 2002 mpaka leo hivi, hata ukiamua kufanya hiyo biashara leo, si utakuwa umepoteza muda tu bure? Season yake ishapita, maisha hayakusubiri. Fanya utafiti ila jali sana muda. Mwisho wa kunukuu. So mara baada ya kutuma post yake hiyo na kuandika caption kubwa kama nilivyokusomea hapo juu, kama tunavyojua bwana, wadau wakawa na mengi ya kucomment katika hiyo. Mtu wa kwanza kabisa kucomment anajiita Mr. Chaka. Yeye alisema kwamba binadamu mkishafanikiwa kipesa mnakuwa watu wa kutoa ushauri mzuri, lakini hamtoi mbinu zilizowafanya mfanikiwe kipesa, mnakuwa wachoyo wa mbinu. Mtu mwingine huyu hapa anajiita Abel Shuma, unakwama sana kama kiongozi. Hizi mbanga mipasho tena za social media doesn't fit you as MD. Una nafasi kubwa katika hiyo kampuni, ionyeshe na uendelee na uitendee haki. MC Pilipili akakomenta kwa kusema telescope. Na mtu mwingine anajiita Mr. Allen Smile anasema mpaka sasa hivi Majizo 3 na Sheikh Mansuri 2, yani kivumbi leo. Kama unavyoona komenti nyingi sana, hatuwezi kusogezea zote hizo ambazo tumekusomea zinatosha. So wewe kama mdau na familia na mwanafamilia wa tasnia hii habari, unadhani kwamba hilo ni dongo kwa Diamond Platnumz kwamba kuwachukua wafanyakazi wawili hao na wazungumzia Maulid Baraka Kitenge pamoja na Gerard Hando, kwamba hakufanya utafiti wa kutosha, au kama alifanya utafiti sio muda sahihi kwake yeye kuwachukua wafanyakazi hao, Kama tulivyomsikia mtu mzima Majizo akizungumzia kwamba sasa hivi kwenye media watu wanataka kusikia sauti zingine mpya na si zile za zamani. So kama una lolote katika hili usisahau kuweka comment yako chini ya video hii ili tuende sawa. Na kama ni mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na ukigusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinyama. This is Jikubali TV and me is A to the M. Till next time, bye bye.